Karibu. Karibu sana. Vipi kwema lakini?
Haujaoa kweli nisije nikapigwa.
Hebu naomba unisaidie kutandika hiyo shuka nyekundu hapo.
Sasa nahisi
Alafu kimaliza kuna vyombo viko pale nje na nguo zangu mbili tatu pale nifikichie fikichie basi.
tunakomoana sasa. Sawa. Shida si kitanda kitandikwe. Nguo sizitakate. Dakika moja.
Unaenda wapi sasa? Hiyo nimeyakanyaga leo.
A few moments later.
Allah! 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 Una Ah, unajifanya mjanja? Tuone na vyombo na vioshaje. Na kama vijatakata kwenu. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke.
Samahani kidogo, zima mara moja. Hivi ulisema hivyo vyote 7,000 eh?
7,000 dada, utaniongeza 500 kwa kuwa vimezidi hivyo hapo.
Ah, wewe mwanamke ufai wewe. Wanawake wako wengi bwana. Siwezi nikaa nahangaika na wewe mwanamke akili za. Kweli unakuja kuosha vyombo kaosha. Samahani. Yes one. Wale wale. Hiyo ni white skim wall put eh. Naifahamu. Ukishapiga plaster ukuta wako una skim kwa kutumia white skim wall put. Noma hiyo. Watu wa Magic Builder International. Kausha. Kali sana hiyo. Umeiba au unapeleka wapi?
Wewe vipi boy?
Eh?
Chana mimi. Oya.
Nielekeze pa kupata madeni.
Ah, sana.
God have mercy upon us.
Kazube, nilikuwa naomba niazime geto dakika moja. Dakika moja.
Kumekucha, kumekucha. Machale kumekucha.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Siku ya birthday party yako nitakununulia picha kama hiyo. Nilinunua bei kipindi narekebisha rekebisha hili geto.
Kwisha wewe.
Panda basi kitandani. Hiyo 20,000 sina kutosha kutengeneza kucha, si ndio? Eh? Ah, sasa ngoja. Nani?
Mimi hapa Zube bwana. Samani Steve, nilikuwa naomba niazime shilingi 20,000 hapo kwenye draw kama ipo, lakini samani.
Kama haipo.
Hebu njoo kwanza.
Eh? Nije niambilie huku huku. Ngoja nisikilize. Wana shida hawa. Ah.
Kumekucha, kumekucha.
God have mercy upon us.
Ngoja niangalie. Se. Hivi itakuwa niliweka wapi sijui.
Na ye.
Ah, sasa unge nani? Subiri.
Dakika moja tu unatoka.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Kaka, mbona unaingia ndani kwa watu hivyo?
Ah, acha, acha.
Huo ni ustaarabu kweli?
Acha nani, sisi wanaume bwana, huwa ni mambo ya kawaida. Mwache. Una shida.
Niko hopeless. Yeah.
Au ndo ile
Nani hawa si wanajuaga mimi na hela, kwa sababu mimi sinafanya kazi White Skim Wall Putty. Magic Builder unaiona ile? Ile inaitwa White Skim Wall Putty. Ile inalinda ukuta dhidi ya fungus. Yaani unapo skim ukuta wako, unatakiwa skim na White Skim Wall Putty. Fungus. Sasa wao wanapoona White Skim Wall Putty iko ndani, wanajua na hela iko ndani. Kwa ni shida ni wanaume, wewe usijali.
Halafu mbona kama kuna kitu sikielewi hapa?
Kitu gani tena? Kitu gani? Uelewi nini? Sababu emergency tu hivi.
Hili geto ni la nani?
Kumbe una akili eti. Unaniuliza kwa hiyo una wasiwasi kwamba hili ghetto sio langu? Eti unaona mimi mpumbavu siwezi kumiliki ghetto. Wewe acha tamaa wewe. Mpe hela yake.
Washing machine pia zipo za tofauti tofauti, si ndio?
Zipo tofauti ndio ya.
Nilikuwa nataka nanilii pasi, blender au sichukue kwanza na jagi.
Pasi, blender, jagi.
Nakuja kuzichukua muda sio mrefu. Ngoja kwanza ni cheki, huwa anasumbua sana.
Achana.
Narudi.
Si ningekupa tu kaenda navyo kabisa.
Ah, wewe usiwaze, narudi hapa hivi. Narudi kuvichukua, usiwaze mwanetu.
Au basi lipia kabisa ili mtu asije kavichukua. Maana vinagombania, unaweza karudi kuta vishachukuliwa.
Narudi mwanangu, usiwaze.
Urudi kweli sasa.
Ah, no.
Umemfunga?
Ndugu yangu, mbona kama tunaanza kufatana sasa?
Mimi sikufuatilii kabisa mambo yangu tu nimejichilia hapa.
Tunaanza kufatana sasa. Tena una mizigo ile ndio isema afu unasema eti haunifuatilii. Oh, sasa mbona tunafatana kila tunapoenda? Kule umenifuata, ukasema unifati, mimi ndo nimeanza kujiongelesha. Huku tena unaenda wapi sasa unanifuata nyuma nyuma?
Mimi sikufuati. Mimi sikufuati wewe. Wewe kwa na mimi sikufuatilii. Mimi siko busy na mambo yangu jamani. Mtu akichukua usafiri akaanza kumove from one place to another anakufuata wewe.
Msitumizie.
Kipa.
Oh. Nyewe mnaitwaje?
Hii ni kampuni ya Zack, inapatikana nchi nzima, ni kupata Dodoma, ukienda Mbeya, ukienda Moshi na hapa Dar es Salaam pia wapo. Wanauza TV, blender, kuna majagi, kila kitu ambacho kinahusu mambo ya ndani, mambo ya kupika, mambo ya AC, friji.
Ndugu yangu, okay sawa ndugu yangu, tutakuja tuchomane visu sasa. Viweke hapo hivi na vichukua na malizia game hapa chapo.
Hapo sawa.
Sasa dereva hapa, naomba nisaidie kitu kimoja, sawa? Wewe usiseme kama nimerequest, sawa? Naomba nijifanye gari la kwangu afu wewe ni dereva wangu, sawa? Nitakuongeza hela, sawa?
Sawa.
Zingatia maelekezo eh?
Sawa.
Surprise! Ulikuwa unajua kama na gari?
Sijapenda bana, yaani umenikalisha muda wote hapa kweli na hili jua.
Nisamehe mimi basi. Unajua ukiwa na gari jipya kidogo mambo yanakuwa na aliyenichelewesha ni dereva. Wewe mzima hiyo gari. Zima hiyo gari, njoo hapa. Wai haraka sasa. Wewe. Nilikwambiaje pale sheri? Unakaa haya mchumba kamili utaniwezesha dada yako. Una akili timamu wewe? Eti nakwambia una akili timamu wewe. Shit.
Oya. Bro, vipi rafiki yangu tule na makofi? Eh?
Umesikia? Wewe hela yako ilikuwa shilingi ngapi?
Hebu kwanza nigee langu niondoke bana. Ungekuwa hivyo usingenunua gari lako.
Shika 10,000 hapa, sawa? Baadaye kidogo utamuweza basi dereva wangu.
Oya, nilipe langu usafiri babu, nigee 4,000 na vibao vyako 50,000 ulivyonipiga hapa.
Sasa nani 50,000 vipi bwana?
Ungekuwa
50,000 ngoja hapa.
Oya. Au tu tumalizane tupigane wenyewe kwa wenyewe hapa.
Wa Steve?
Kidege!
Vipi kuna nini hapo tena?
Angalia, unamwona yule dogo Kidege?
Hao ndo wakupiga hao, wasikuzoe vibaya.
Ila lio ni white skim wall putty. Ila inalinda ukuta dhidi ya fungus.
Mimi naelekea site.
Wao inaitwa kampuni yao inaitwa Magic Builder International. Mafundi wanaipenda sasa hivi wewe.
Ah, nigie langu niondoke.
Unaifahamu lakini? Umeikali Magic Builder. Umeweza kuigiza.
Hebu nigie langu bwana, nigie langu.
Cha ondoka. Mbona kama uko serious?
Nigie langu, nigie 4,000 na 50,000 ulionipiga makofi hapo.
Sasa mimi naitoa wapi kaka hiyo hela? Sasa nakupa pale, si huwa upo kila siku pale.
Hebu tuenzetu plota nieleze.
Maana nini? Anani back serikali.
Samahani baba, sina mbele wala nyuma baba, sina kazi baba, kazi yangu imekuwa ni kutafuta kazi baba, na sipati kazi baba, sina hata kiwanja baba. Hivi kweli nikiwa serious siwezi kupata kiwanja hata cha 50,000 used baba, kilichotumika baba? Alafu baba, sina pesa baba, ila natamani kufanya biashara baba, au nifungue biashara ya watumwa baba. Alafu baba, kama pombe ukinywa inapanda kichwani baba, je, nikinywa huku nikiwa kichwa chini miguu juu itapanda wapi baba? Alafu baba, sinaweza nikauza figo yangu baba, alafu zile pesa nikainvesti baba, nikawekeza baba, alafu baadaye nikiwa tajiri baba, sinaweza nikainunua tena ile figo niliyoiuza baba. Alafu baba, wanasema dawa ya sumu ni maziwa baba. Sasa mbona ng'ombe aking'atwa na nyoka ng'ombe anakufa baba? Kwa nini ng'ombe anakufa wakati ana maziwa baba? Au ndio no jaji book it is cover baba? Baba.
Unajua Mondi na Kiba pale mmoja shwari kama
Oh, baba vipi hapo? Kama kawaida baba vipi? Safi. Sasa Steve unasikia? Naomba mimi na nyimbo yangu moja hapa. Kwa naomba uniambie hii nyimbo sio mnafiki kama ni mbaya au ni nzuri. Naomba usikize ngoni play.
So I take time for me, turn around. Why hand on me, girl? Bring back for me, baby, baby. Hold tight, don't lash that beat. Your name doesn't under my teeth line now.
Hiyo umeonaje baba?
mbaya. Wewe umetaka kuambia ukweli kama mbaya au nzuri?
Eh.
Mbaya.
Sasa.
Nyimbo ni mbaya.
Baba wewe ngoma umeonaje hii?
Hajui muziki.
Hajui muziki.
Eh, muziki ndugu yangu ni melody.
Da kweli.
Sina elewa.
Kweli.
Eti mziki ni melody na kunafikia.
Ah, huyu unatusikize huyu.
Anaambia mbaya hiyo.
Una unaletea unafiki. Hiyo nyimbo kali mzee.
Da kali.
Haki ya Mungu nakwambia hivi.
Da shukrani sana mwana.
Yeah.
So kidogo umenitia moyo mwanangu. Sasa tusibaki kinyonge baba. Na utapata kidogo maji hapo mbele alafu tujue itakuwaje.
Ah. Ah, mazingatio. Unyama mwanangu.
Eh. Da kweli.
Eh, ipo TikTok mimi nitafanya challenge.
Da utakuwa umetisha sana na leo utakuwa umesaidia pakubwa.
Emu nani? Ulikuwa umesema mwanzo, emu play nisikize pale mwishoni.
Sawa.
Kali. Kali. Kali.
Ah.
Kali.
Sahi kali.
Eh.
Ngoma kali.
Hii nzuri sana mwana.
Unafiki au ndo ngoma kali?
Ah ah. Nzuri. We, hiyo we, ni swala la muda tu. Haya. Kali sana.
Unafiki wewe baba. Mbona unafiki wewe?
Dogo, maisha sasa hivi ni magumu sana. Hivi unaelewa hilo?
Naelewa.
Yaani sasa lazima utafute njia mbalimbali. Wewe una shangazi lako hata moja hapa mjini linakuweka.
Ndio. Wewe nalo mbona?
Hebu nionyeshe.
Ile hapo.
We.
Na nyie kumbe na nyie mna mishangazi. Afu uzuri wa mishangazi sasa.
Dogo. Hebu nenda kaangalia kuna mteja anaingia pale. Kuna gari inaingia, mfanya mchangamke.
Wewe kila mteja anayekuja namwangalia mimi tu.
Kaka, hebu kaangalia anza kado to magari bwana.
Au kisa nimekuja juzi. Fresh basi, fresh, lizika.
Changamka bwana. Wewe naye fungua huko.
Kaka mambo.
Ah, poa madam, karibu. Karibu. Karibu sana. Yaani
Yani wewe. You're such a gentleman. Kwanza. Je, nikupe kitu kidogo.
nini?
Unifungulie mlango vizuri.
Ah, hapana bwana.
Shika bana.
No, hapana, usinipe hiyo hela. Usinipe. Ah, hapana, kashanipa eti. Asante sana. Karibu madam. Yeah, karibu sana.
Asante. Gari yangu ina shida ya filter.
Eh? Umejaribu kamera ya kawaida au ulitumia tu nani Snapchat?
Filter ya gari bana.
Filter.
Una Pima oili vizuri.
Eh? Uzoefu miaka 10 inapima. Ah, bwana bwana, ukutakiwa kufanya hivyo.
Dogo vipi hapo inachemsha?
Kila mtu afanye kazi yake.
Motherfucker.
Bariki wengine pia, utaniua na baraka Mungu wangu.
Ah, basi inatosha.
Unaingia chini vizuri.
Kawaida yangu.
Penzi.
Niambie mpenzi.
Mimi nimechoka kuishi Tanzania. Tuanze tukaishi Marekani. Koti yako hii hapa.
Mary, your dad is here. Maria.
Huyu mtoto atakuja kutuua.
Maria.
Wetin be this? Wetin be this? Yaani tunakutafuta siku zote hizo. Kumbe uko hapa. Upo gereji. Haya, aliyekwambia hii gari mbovu mpaka unaiba unaleta gereji nani?
Wife. Kina nani hao?
What?
Wife?
Yes, she's my wife.
No.
Nini?
My daughter. Huh? Hana akili sawa. Ana matatizo ya akili. Unamhitaji wife?
Ana matatizo ya akili huyu?
Ndio.
Nyie ndio matatizo ya akili. Mimi nafungua bonnet hivi naokota. Naingia chini ya gari natoka naokota. Nimelamba pale kuna mate nimeokota. Sasa asiyekuwa na akili nani hapo?
Acha uchizi wewe, unaokota wewe maua sama. Wewe unamuona yuko sawa wewe?
Ah, sikia. Wife, sema neno moja tu roho yangu ipone. Umesema hajanywa dawa siku ngapi? Yes, habari za muda huu mabibi na mabwana. Today is another challenge, another game. Na leo tofauti kidogo, inaitwa Majonzi Challenge. Okay. Nipo na ndugu zangu wanne, contestants. Hapa kila mtu na majina yake, lakini mimi nawabatiza majina mapya. Blaza hapa ataitwa White Skim, Blaza hapa Wall Putty, Madam pale Magic Gypsum Board, Blaza kula anaitwa Magic Builders International.
Okay.
Na kazi yao hapa iliyopo ni kulia. Ni kulia. Kwa hiyo watakuwa wanalia, anayelia zaidi anaokota mpunga mzuri kabisa. Kwa hiyo mimi katikati nitakuwa naingizia challenge, lakini anayelia zaidi kuliko wote anaondoka na mpunga zaidi. Action ndugu zangu.
Kumekucha.
Sijaona mtu mafua, sijaona mtu anatoa mafua. Quick, step up.
Mama yangu, game over.
Ah. Poleni sana.
Huyu anafanya nini huyu? Wewe kijana eh?
Hii ni maajabu.
Mama we.
Kwikwi, kwikwi, kwikwi. Alafu kuna muda kama unaisikilizia fulani. Akipandishe.
Yes, ndugu zangu, Majonzi Challenge imefikia tamati. Na mshindi amepatikana. Nadhani Blaza White hapa, White Skim Wall Putty. Huyu ni White Skim sasa. Wall Putty alikuwa ndugu yangu hapa. Wall Putty, Magic Gypsum Board na Magic Builders wamepigwa chini na White Skim, ndo mshindi wetu. Makofi. Makofi. Lakini kama tulivyoahidi, kila mshiriki anapata chochote kitu, alafu mshindi ndo inazidi kidogo. Fumbwe. Naomba chochote kitu kwa ajili ya ndugu zangu na mshindi
Naomba kwanza nikupe ya ushiriki.
ya ushiriki. Ndio.
Ndio.
Ya ushiriki.
Ushiriki bana.
Hii hapa.
Kwanza.
Hiyo ya ushiriki.
Pili.
Hiyo ya ushiriki.
Ushiriki.
Atakayekataa mshindi.
Ushiriki.
Ya ushiriki. Ya ushiriki.
Ya sasa hapa ni ya mshindi sasa.
Kwanza niwashukuru kwa kushiriki. Asante sana. Ya mshindi sasa.
Ya mshindi.
Hii inaongezewa juu kwenye ushiriki na ushindi. Hongera sana White Skim. Makofi. Sasa ndugu yangu, uniambie kwenye comment, sisi kwa kura zetu hapa mshindi White Skim, wewe niambie nani amekukosha zaidi na kwa nini amekukosha kwenye comment hapo. Magic Gypsum Board, White Skim Wall Putty kutoka Magic Builders International. Hala.
Goro goro.
Pombe za mchana mchana jamani, si aibu hii.
Baba goro goro.
Shaka sijui.
Oh, no, no, leave me alone.
Alone
Leave me alone.
Kwani wewe kaka umetokea wapi?
Oh, Luka hajawahi kupita mtaroni, hiki nini?
Leo kazi ipo.
Naomba mfuko wangu. Naomba mfuko wangu.
Hizi pombe hizi.
Pombe zenyewe za mchana mchana hizi jamani.
Dai, usishike tako.
Jasmine, Jasmine, nisikize, naomba usiondoke, usiniache.
Niache. Nimechoka ya maisha Luka. Nimechoka ya maisha, nimechoka maisha ya kuishi na mwanaume mlevi ambaye anarudi nyumbani kila siku kalewa. Nimechoka.
Mpenzi, nafahamu nimelewa sana, nalewa sana, naharibu maisha yako, lakini wewe ndo tumaini langu. Ukiondoka mimi sijui cha kufanya, nitafanya nini?
Hivi ni tumaini gani ambalo unazungumzia? Hebu angalia mikono yangu. Mimi kila siku nalima, naenda shamba, naenda peke yangu eh? Tunapata mazao mazuri tu, tunauza, naweka hela ndani, unachukua, unaenda kunywa mapombe.
Sijalewea yote. Hebu ngoja nipige magoti kama Petro, naomba unielewe. Jana ile hela nimechukua kidogo, sawa, nimelewea. Nyingine nimeenda kwa Sajope, nimechukua hii shower gel kwa ajili yako mpenzi, ngozi yako ing'are, usiteseke teseke, eh? Mama, tabasamu lako linanikosha sana mke wangu. Changanyikiwa ujue.
Kwa zawadi hizo zilizoletewa na Naida utaenda tena ba.
Si tuenda tena baa, hata nishauriwe na Demba. Na kuahidi saa 12 juu ya alama nipo hapa, au kuna muda chini yake nitakuwepo tu hapa.
Promise.
I promise.
Haiwezekani Moroko ageukombe. Kweli. Wewe unaelewa. Wewe Luka.
Luka.
Njoo bwana.
Hakuna.
Luka.
Ashindwe.
Wewe Luka.
Leo siruki na tambaa leo.
Si mume wangu. Ah, mume wangu jamani. Ni nini hivi? Luka. Ni nini hivi? Luka.
Dada, usizoe kushika ume za watu. Sawa? Sura yako sio ngeni. Have you met before? Anyway, yani hii design inatoka.
Hivi wewe Luka, wewe jamani.
Halo, habari zenu?
Salama.
Kwema.
Kwema, shikamoo mwalimu.
Marhaba. Sasa mbona yuko wapi?
Yule pale mwalimu anakaa
hapo sasa. Sawa, ndugu zangu, kesho ni mahafali, si ndio? Ndio. Na kama sawa, na kama ni mahafali yetu tunatakiwa tuyafanye ambayo mahafali yataweka historia kwenye shule.
Ndio mwalimu.
Yaani hayo ni mahafali ambayo kila mwanafunzi atayakumbuka hata kuja kuyasahau. Sasa nataka mapendekezo yenu, mnataka kitu gani kiwepo kwenye mahafali?
Mwalimu, mimi nianze, nilikuwa naomba mwalimu, siku ya mahafali sisi wenyewe tujipakulie chakula, maana wazazi wanapakua kidogo wanawapa tu watoto wao kingi.
Ndio. Ndio mwalimu, ndio. Huyo aliposema ni sahihi kabisa, na tuliona kwa kaka zetu waliotutangulia.
Walikula chakula kidogo. Uongo kweli? Tunajua. Leo hii tuna ya moyoni, tunataka tuseme hii ni graduation yetu, tunataka tuweke historia.
Sawa sawa, ehe. Hapo ngoja kwanza tulia.
Twende mimi Mimi nitasema.
Mwalimu, mimi nilikuwa naona kwa kuwa kesho ni siku ya furaha, inabidi mtuwekee disco. Kila mwanafunzi ambambie mwalimu. Hasa wale walimu wa kike.
Hata ikiwezekana walimu wote tuwabambie. Wote.
Wengine wa kiume sasa, wengine wa kiume unatubambia nini? Unabambia wa kike tu, sio
Hilo nimefika kama ndivyo mwalimu, sawa.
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 Ehe. Wewe.
Kwa vile kila siku tunavaa sketi nini, hata tunakaa ovyo ovyo, tunaomba tuvae mashela, au mnaonaje?
Ndio.
Wewe unawaza ndoa kuolewa tu, si ndio? Unawaza shela.
Sio maafa tunywe bia au
Tunataka bia. Tunataka bia tamu amesema yule msanii, na sisi wale wanafunzi tunasikiliza nyimbo. Bia ni tunamleta.
Tunamleta Mario.
Safi.
Safi. Wewe msanii hizo nywele.
I wonder.
Umesema kwa amani.
Kwa amani tu, lakini wewe amenikera. Ehe, wewe.
Mwalimu, nilikuwa naomba siku ya mahafali tuvae nguo zile za kuchora maumbile, tunataka tumtege mgeni rasmi.
Ah, okay, wewe nimeshajua picha yako. Wewe.
Mwalimu, mimi hapa kulingana na kazi ngumu mlioifanya kutufundisha mpaka kufikia kesho tunamaliza. Nilikuwa naomba siku yetu ya mahafali kesho mpewe zawadi walimu wote.
Kila mtu anatoa maoni yake. Wewe
Mwalimu, nitaka umesahau. Huyu kwenye ule mtihani walipata 0.
Namkumbuka.
Kwa kuwa muda mwingi tunashinda shuleni, kila mtu aende gesti na wake.
Mwalimu, na mimi nakwambia mpenzi wangu, nina mpenzi.
Una mpenzi?
Nenda naye guest. Hapa hapa.
Ah, kila kitu kitakuwa wazi.
Na pia mimi unasikia kitu ambacho hujui, sawa? Na date na mwalimu hapa
Hapa hapa. Sawa. Kwa tutajua kila kitu. Wewe.
Yaani jewe ndagomba
Huyu ndo aliyekamatwa na uchawi kijijini kwao.
Huyu anatokea Kigoma.
Yaani jewe ndagomba uwo munsi baro
Kiswahili ili tukuelewe wote.
Mimi nitaka siku hiyo hela niliyoichanga mimi wanipatie nikarusha kiguruguru nipate odds.
We masuala ya kubeti, wewe hutaki masuala ya graduation, si ndio? Haya, nimeshakuelewa. Hapa shehe.
Mwalimu, mimi naomba siku hiyo asubuhi kabla ya sherehe walimu na wanafunzi tukae sehemu moja tupige dua ili tujikabidhishe kwa Allah.
Aha, safi safi. Safi. Wewe hapo.
Mwalimu, nilikuwa naomba hiyo siku hiyo DHQ kwa disco ya nguvu, afu naombeni wanafunzi wenzangu mnipunguze sauti, nataka nikae special for room na walimu kazi.
Wewe mimi ukae na mimi. Sasa mwanangu uko wapi?
Na mwalimu.
Wewe. Nani
huyu? Mwalimu, si umesema kila mtu leo ana maoni? Tujiandae na graduation leo, si amuingii kufundisha. Kwa mimi huyu hapa ni mpenzi wangu, nikasema nisindikize leo tu, tunafanya tu usafi tunawahi kurudi. Huyu hapa ni mpenzi. Msalimie mwalimu.
Hi.
Hi.
Kwa hiyo hiyo hapa siku ya kesho mimi sitaki niwabambie wanafunzi wenzangu. Siku ya kesho mimi nambambia huyu hapa mpenzi wangu.
Okay. Sawa. Sasa wanafunzi wengi mmetoa maoni ambayo ni mazuri, mengine ni mabaya. Mwingine amesema sijui tukafanyie guest huko, tukutane guest sijui na nini, lakini huyu amenikwaza. Tangu lini mwanafunzi unakuja na mpenzi wako darasani?
Mwalimu ulisema ya amani.
Sawa ya amani, lakini huyu amenikwaza, amenichafua. Huyu ndio unambambia wewe siku ya graduation, si ndio? Haya, mbambie hapa. Mbambie hapa.
Mwalimu, wewe umesema tuseme
hapa, mbambie hapa saa hizi, mbambie hapa tuone utakavyombambia.
Ulisema kesho.
Wewe unielewe. Haya, mbambie. Mbambie.
Ameweka na mlii nyuma.
Wewe geuka huko.
Ameweka nyuma hii.
Usiweke nyuma, weka mbele.
Weka mbele.
Twende kazi.
Na?
Twende kazi. Makofi, mziki kidogo wa makofi. Bambia. Bambia mnatembea mnaenda ofisini kule. Twende. Bambia. Ongeza kiuno, ongeza kiuno. Kidogo katika shuka.
Why you always me?
Hivyo una akili timamu wewe? Wewe ukijiangalia unaweza kuwa na urembo, mwangalie vizuri. Unaweza kuwa na huyu. Kwa hiyo ndo natishia na kikielfu 10 chako na kile kitanishtua. Wewe una hadhi ya kuwa na rafiki yangu.
Leo leo kazi ipo.
Naomba namba ya rafiki yako. Unanipa au nipe?
Niache na changanya.
Muombe mwenyewe atakupa.
Wewe una mwanaume hauna mwanaume?
Naye.
Uliza tena, mwanaume unaye hauna?
Ninaye.
Unao uhakika kwamba anakupenda?
Ananipenda tena sana tu.
Atakutunza kama ninavyokutunza mimi?
Wewe unanionaje kwanza?
Naomba namba yako ya simu. Shika.
God have mercy upon us.
Andika hapa.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa telea bora.
Naitwa mzee wa tamba na namba. Ponda mali kufa kwaja. Nakaa hapo. Mkipenda mje wote wawili. Ndani ya masaa mawili tayari naomba muwe mshafika hapo nyumbani, sawa?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Sawa. Mbona tamba na namba?
God have mercy upon us.
Wananiita mzee wa tamba na namba. Unaifahamu National Lottery wewe? Spin for cash, tamba na namba, loto, hiyo yote.
Identity. Creativity. Solidarity.
Jesus.
Bibi Tiki.
Jesus.
Identity. Creativity. Solidarity.
Jesus.
Bibi Tiki.
Jesus.
Yesu wangu. Yesu wangu.
Why you always
Wewe daktari wa field? Wewe daktari wa field? Wewe daktari wa field?
Na
Wewe ndio umemhudumia mgonjwa?
Umejuaje?
Nimejuaje kivipi? Si hali yake inaonekana. Kwa nini umemtoa macho? Kwa nini umemtoa macho? Macho yake yako wapi?
Daktari, huyu hapa mgonjwa alikuja hapa akasema, dokta, naomba nisaidie, macho yangu yanauma, muda mwingine machozi yanatoka, muda mwingine sioni vizuri. Sasa nilivyomwangalia nikamwangalia kwa macho yangu nikasema, ah, kumbe binadamu si tuna macho, tuna ile pale lens. Kwa hiyo nikaangalia nikasema okay, ndo nikachukua dispisi ile pale, ndo nikamtoa macho mawili yote, ndo nipo chooni kule kuyaosha lenzi, kuosha lenzi, ndo hivyo naniita, ilikuwa bado jicho moja ndo nilikuwa nalimalizia, lakini yote nimeyaweka kule hapo chooni, hapo salama.
Tangu lini macho yanaoshwa? Sisi tulijua hapa Mateni Clinic tumeajiri professional, kumbe mpuuzi mmoja tu. Hebu njoo huku. Mgonjwa akishaingia consultation room, kitu cha kwanza unatakiwa uchukue taarifa zake zote za kuhusu kitu anachoumwa. Ukishamaliza hapo, unakuja kwenye hii mashine. Sasa hii mashine inaitwa slit lamp. Sasa hii kazi yake ni inaitwa slit lamp. Sasa slit lamp. Okay, sasa hii mashine kazi yake ni kuangalia jicho kwa ujumla, kuangalia hali ya jicho kwa ujumla.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo tukimaliza hapo tunakuja kwenye mashine hii. Sasa hii mashine hii inaitwa autoreflector. Hii kazi yake ni kutambua nguvu za macho au uwezo wa macho. Ina maana kwamba tukishajua uwezo wa macho wa mtu ndio tunajua kwamba huyu anatakiwa apate miwani au hatakiwi kupata miwani. Umenielewa? Kwa hiyo haishauriwi kupata miwani au kununua miwani sehemu yoyote bila kufanya vipimo. Hasa kwa nini umemtoa yule macho?
Samahani.
Umesomea udaktari kweli wewe?
Ndio. Halo daktari. Nipo kwenye chumba concentration room, niko na daktari. Ah, uko bafuni? Ni mimi. Ni mimi niliacha hayo macho nilikuwa naosha. Watoto wameyachukua, wapo nje wanacheza, wanajua ni glory. Wanachezea hayo macho, wanajua ni glory. Nakuja. Sama, nakuja.
Jesus.
Jesus!